Na hayo yakijiri, wagombea wanne wameidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuwania kiti cha ubunge cha Ol-Kalou katika uchaguzi mdogo wa Julai 16, huku wengine zaidi wakitarajiwa kuwasilisha stakabadhi zao kesho Jumanne. Walioidhinishwa ni Abdifatah Hussein wa Federal Party of Kenya, Timothy Kamau wa People's Renaissance Movement, Muchina Nyaga wa UDA na Edward Mathenge wa Kenya Moja. Laban Muhinda na taarifa zaidi.
Magũthiĩ kuo manjigĩra gĩtĩ ona
Kinyang'anyiro cha ubunge wa Ol-Kalou kimechukua mkondo mpya baada ya IEBC kuanza kuwaidhinisha wagombea wa uchaguzi mdogo wa Julai 16 katika ukumbi wa kanisa la PCEA mjini Ol-Kalou.
Ingĩthura mũmbunge atũre ngari igũrũ.
Mihemko ilitawala siku ya kwanza ya zoezi hilo, huku mgombea wa chama cha PRM akiwasili kwa punda akilalamikia gharama ya juu ya mafuta, naye mgombea wa chama cha UDA Muchina Nyaga akiwasili na umati mkubwa wa wafuasi wake.
Mimi ni mkulima wa Ol-Kalou, natumia punda kulima hapa na mafuta imekuwa bei ghali sana. Ndio maana nikaamua kutumia punda leo juu pesa ya mafuta singepata.
Na kama vile ambavyo mnavyoona certificate yangu niko naye, kumaanisha kwamba sasa ni wakati wa kuenda kufanya campaign ili tuweze kuona mahali ambapo tutasukuma na tarehe 16.
Na katika hotuba zao baada ya kuidhinishwa, wagombea hawa walionyesha matumaini ya kuibuka washindi katika uchaguzi huo mdogo na kuwataka wana Ol-Kalou kuzingatia amani katika kipindi hiki cha kampeni.
Let's maintain peace and order, kwa sababu huu uchaguzi ni wa sisi wananchi wa Ol-Kalou tunazidi uchaguzi.
Na siku ya Jumanne, wagombea wengine zaidi wanatarajiwa kuwasilisha stakabadhi zao kwa tume ya IEBC, akiwemo mgombea wa chama cha Jubilee na yule wa chama cha DCP. Nikiripotia TV47 ikiwa eneo bunge la Ol-Kalou, kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Mbunge atuletee stima.